Ladies and gentlemen, popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Tumepoteleana kwa muda, lakini nimerudi, nazidi kupata matibabu ya hiyo, nitawaambia kuelekea mwisho mwisho mwa video siku ya leo. Serikali ikiongozwa na naibu rais ambaye ni anaitwa ni Kithure Kindiki alikuwa amekita kambi katika kaunti ya Mombasa, Jomvu, mahala ambapo alipeleka kitu ambacho kinaitwa economic empowerment. Unajua kuna haya mambo ambayo serikali ilileta inaitwa eti kwamba wanakuja katika kaunti yako wanachangisha hela, eti kwamba zinasaidia kina mama, zinasaidia vijana pamoja na watu wengine. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hizi hela zinatoka wapi ambazo wanachangisha, lakini ukielekea kwenye mahospitali hamna madawa, lakini ukiangalia kitu kama vile karo ya shule hamna. Watu hawajaweza kupata jawabu, wamekuwa wakijikuna kichwa ama vichwa wakiulizana hizi pesa zinatoka wapi jamani? Naibu rais anatoa kiasi fulani cha hela, rais anatoa kiasi fulani cha hela, na ni kila wiki. Na hizi pesa by the way zinatoka wapi? Anyway, kipindi ambapo Kindiki alikuwa upande wa Jomvu Mombasa, kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Kuna mwanakaka mmoja ambaye ameweza kuconnect na mimi kutoka huko upande wa Jomvu moja kwa moja, mwenye alikuwa kwa ground, akaniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, umepotea sana, lakini unafaa kurudi, kuna kisanga hapa. Kivipi? Akaniambia kwamba bana, si Kindiki yuko area wapi? Mtu wangu wapi? Hapa tu Jomvu Mombasa. Anafanya nini? Economic empowerment. Aha, watu hakuna. Mimi nikawaambia ama nikamwambia moja kwa moja, nataka kuamini na video. Video ndio tunazungumza nayo, kwa sababu siwezi nikazungumza kupitia kwa picha, hapana. Akachukua video ya kitu kama 40 seconds akaniambia, Mr. Eagle Ezra, angalia hapo, there is no people, the few ones who are in the meeting, Kindiki is speaking, meaning no one is attending to his speech. Kindiki anazungumza lakini hakuna mtu mwenye anasikiliza. Watu wengine wanasonga songa nje. Ingekuwa ni vizuri upate video hii ukaitazame. Ninarejea tuzungumze mengi tena zaidi.
Mbona mimi sioni? Yule pale ameamka juu yule.
Ah, mimi simuoni, hatumuoni.
Mimi simuoni. Oh, Pablo ni mrefu wewe. Kindiki Rais Ruto. Ha? Watu wako wengi kwa Jomvu. Dogo kienda pale Saidi. Chiki mzungu. Somali we. Mara usikie amepiga kitu chini. Kisha dogo mimi acha niende kwa langu. Acha tuendeshe kwa maji. Tuende tu kwa pete. Sari ziko William Ruto. Kumbe Ruto yuko. Polisi. Polisi. Gari la polisi. Nani?
Rais na shilingi milioni 1.5.
Nina imani kwamba umeweza kuiangalia mpenzi mtazamaji na umeweza kuikagua. Hiyo ni Kindiki bana mwenye alikuwa amekita kambi upande wa Jomvu, Mombasa, economic empowerment. Kwa wale ambao mjui economic empowerment ni nini, nimewaeleza kwamba viongozi wanakuja katika akaunti yako ama kaunti moja, wanaleta pesa viongozi. Serikali inaleta pesa, wabunge wanaleta pesa, wanachangisha hela eti kwamba zinasaidia akina mama, zinasaidia vijana wa bodaboda, zinasaidia chama mbalimbali, huku nia yao ikiwa kwamba ni kujiuza kuelekea kwa wananchi, kwa sababu serikali iliweza kugundua kwamba there is a disconnect between the people and the government. There is a disconnect between voters and the government. So how are they supposed to connect back? Wanaleta pesa, wanawadanganya, wanachangisha, wanaenda wanasema kwamba tukichaguliwa tena tutakuja kuhakikisha kwamba tunainua mama mboga, vijana wa bodaboda kutoka hapa chini. Mfano, Ruto aliweza kuchangisha hela zake milioni 3. Kindiki akasindikiza na shilingi milioni 1. Mliweza kusikiliza hapo, sio mimi nimeweza kusema. Yote imekuwa ni shilingi milioni 4 zenye zimeweza kutolewa na hao viongozi. Pesa hizi sio wiki hii peke yake zinatolewa. Kesho watakuwa Kilifi, kesho kutwa watakuwa Turkana, kesho ingine watakuwa Machakos. Kila kaunti wanapita kila wikendi kwenda kudonate pesa. Vijana wamekuwa wakiandamana na kusongamana katika taifa letu la Kenya wakisema kwamba wanataka ajira. Wafanyakazi wa serikali wamekuwa wakisema kwamba wanataka nyongeza ya mishahara, lakini serikali inasema kwamba haina pesa za kuongeza nyongeza ya mishahara. Vijana wanaambiwa kwamba serikali sasa hivi mapato yake si mazuri. Kwa hivyo mtasubiri kidogo. Maendeleo tunazidi kungoja, kwa sababu tunaambiwa kwamba hela ambazo tuna collect kama revenue hazitoshi, eti kwamba lazima waende kukopa ndiposa tuweze kupata maendeleo. Hizi pesa ambazo wana contribute kila wikendi zaidi ya milioni 10, hizi pesa ambazo viongozi wanamwaga, president and the deputy president, zinatoka wapi? Are they genuine? Unataka kuniambia zile pesa ni genuine? Kwa sababu juzi, tuseme sana tu kweli, juzi nimeona bajeti ya Kindiki iliweza kuongezeka, nikaona bajeti ya rais imeweza kuongezeka. Does it mean that waliweza kujiongezea hela za mgao wachukue upande wa State House kila weekend wamwage pesa milioni 4, 3, 4, 3, 6, 3 bila mpango? Does it mean that serikali inatumia pesa za mlipa ushuru kujipigia debe kwa sababu they are making themselves famous? Mbona watu hawakuweza kufika kwenye haya mambo ya Kindiki? Others are not even interested in these things because wanaulizana hizi pesa zinatoka wapi kama hakuna pesa za madawa? Hizi pesa zinatoka wapi kama hakuna pesa za nyongeza ya mishahara wa wafanyakazi wa serikali ama hapa nchini? Hizi pesa zinatoka wapi kipindi ambapo vijana wanazidi kuuawa katika taifa letu la Kenya maana wakitafuta ajira? Tuulizane tu maswali. And that is the reason as to why wengine hawakuweza kufika hapo. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Naomba uweze kunijibu kupitia kwa kitengo cha commenting section. Huu mtindo wa kutoa hela ulitoka wapi by the way? Kila weekend wanamwaga pesa. And by the way, leo si weekend.
Leo ni weekend by the way. Wanamwaga pesa left, right, center. Zinatoka wapi? Anyway, jinsi ambavyo niliweza kuwajuza, wanazidi kupata matibabu. Niko karibu kurudi kazini rasmi. Nimekuwa nikiachia jamaa fulani hapa hivi mwenye amekuwa akiwaendesha. Narudi officially sasa, nitakuwa nasema na nyinyi kwa njia ya audio, lakini nitakuonyesha kwamba ninarudi ili tuweze kusemezana moja pamoja. By the way, niko under medication. So medication ambayo naendelea kufanya ndio inafanya nisionekane moja kwa moja. Lakini kusema ukweli hela nyingi zinahitajika, almost 21,000. 21,000, yeah, because every day I'm consuming 1,000. I'm asking, I'm requesting anyone mwenye anaweza akanisaidia bana niweze kupata matibabu, kwa sababu kila siku I'm consuming 1000, 1000, 1000 na transport hapa na pale. Ikiwa kuna yeyote mwenye ako na mkono wa kusaidia, nambari nitaichezesha hapo, unaweza ukanisaidia. Nikiwaomba hivyo, jua nimeishiwa bana, nimefanya matibabu mpaka yani, lakini nimeanza kuona mabadiliko ya. Nikiwaambia hivyo kwamba niko karibu kurudi kwa skrini, tuonane moja kwa moja, jua kwamba niko karibu kurudi. Jua haya ndio matibabu ya mwisho. Asanteni sana.